Wo, unaitwa Ostar Blabo pia kwenye Tasuchi, mtu mbaya so mbaya. Salamu moja kwa wananchi wa kawaida, sina tatizo na mtu. Unajua nilipokuwa na nani leo katukimbia sana kama upepo. Eh bwana, twende huku tukalikamate jitu, lazima life jitu. Salama jamani, kwema jamani, mtu wetu yupo, mtu wetu yupo ndani bwana, unamwita Blandi huyu bwana. Ukisikia machao wakubwa wakubwa, wewe tupigia simu ndo huyu bwana. Tumwache usalama baba, twenzetu. Sinko. Sinko. Bwana, umeona Sinko? Tumemwona Sinko, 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 Sinko.
Bwana, karibu sana.
Niambie baba. Kama kawa?
Kama kawa.
Freshi, baba umewaka.
Freshi. Ah bwana.
Baba umewaka.
Mtaa yetu nyumbani ya kuwaka kwa brandi kubwa.
Do. Alhamdulillah. Tumetoka mbali. Tumekutafuta. Afu watu bwana, binadamu wana wema. Oh, Sinko yupo huku. Bwana, Sinko yupo kwa Brandi huku.
Wanajua maeneo yangu. Yeah.
Bwana tembea sana kwa miguu kutafuta Sinko.
Yeah. Karibu.
Shwari lakini mambo anaenda ndugu yangu.
Shwari, karibu. Yanasogea mwanangu.
Bwana we, naona Mungu anasaidia baba.
Ah, kabisa.
Baba unawaka.
Shaanza unafiki wako mzee.
Eh?
Mnafiki sana wewe.
Anko.
Zamani kwa nakukimbia kimbia mzee. Si nani alikupa kodi huyo?
Anko. Bwana we, Brand huyo.
Ah, hapana, haiwezekani.
Mi mbea. Mi sina gasiri.
Blind hawezi kukupa kwa sababu aliokupa huyo atakuwa mtu ambaye mnafiki mnafiki naye. Anapenda mambo hayo.
Eh? Bwana mziki bwana, mziki mtamu.
Yeah, mziki mzuri, nashukuru Mungu nimezidi kusogea.
Bwana, kwenye kamini artisti wengi ambao kila tamasha wakosekani, wewe namba moja. Mzee unapata mialiko, unadandia mzee mialiko ya wasanii.
Napata mialiko, uzuri ni kwamba watu wanaona kitu ambacho nafanya, na pia wanajaribu kunipa mialiko ili niende kujifunza vitu tofauti tofauti kupitia wao ambavyo wanakuwa wanavifanya muda huo.
Unadhani mziki wako unaweza ukawafanya watu kukamata mashabiki wengi? Au sababu Sinko, sababu brother man Sinko akishua, Sinko ile ni mwana muonekano fulani hivi, sisi tutembee naye
Unajua wengi ambao natembea nao mimi ni kama mabrother kwangu. Yaani mbali na mziki kuna vitu vingi wanakuwa wananisupport pia ukitoa mziki. Lakini pia ukija kuingia kwenye biashara za mziki na nini, wao pia ndo kama mboni yangu, kama jicho langu pia ambalo mimi nikifanya kitu lazima niwapelekee. Kwa hiyo waga wananisupport sana, alafu kama tunavyojua watu wanasemaga kwamba ndege wa rangi moja ndo anaruka pamoja. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa nafanya mziki afu naenda ku roll na watu ambao hawapo kwenye ile biashara yangu, nitakuwa nashindwa kujifunza vitu vingi sana na nashindwa kuimprove.
kabisa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza na mwana Sinko hajavaa suti, leo nakutana naye baba, kulikoni?
Suti zipo, unajua mimi ni msanii ambaye nasimamiwa na mtu ambaye anahusika na fashion, Clemo Designer, ni mshonaji wa suti. Kwa hiyo leo tu kwa sababu ya hali ya hewa na nini, nikaona na muda huu ambao nimekuja hapa kwa Brand moja kuangalia baadhi ya nguo ambazo naweza nikafanyia mitoko yangu mengine. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kuvaa suti. Unajua suti ni vazi fulani ambalo linakuwa rasmi rasmi sana, lina sehemu zake ambazo zinatakiwa tuvae.
Au sio?
Yeah, sio kila sehemu tu.
Unajisikiaje unamsema mwanaume mwenzako vibaya afu baadaye yule mpenzi wako anarudiana na yule mtu? Wewe unajisikiaje?
Sasa umeuliza tena?
Unajisikiaje kumwongelea mwanaume mwenzio vibaya au mume mwenzio vibaya afu mwisho wa siku yule mtu wako anakuja kurudiana na yule ambaye wewe ulikuwa unamdisi afu unavimba?
Sijakuelewa, rudia tena bro.
Nakwambiaje anko? Unajisikiaje kumuongelea mwanaume mwenzio ex wa demu wako alafu mwisho wa siku demu wako anarudiana na yule jamaa ambaye wewe ulikuwa unasema sio mwanaume wa kweli kwa sababu kakimbia mimba anko?
Mimi yani.
Huyo Sinko huyo
Mimi sidhani kama unaongea Kiswahili ama unaongea kitu gani?
anko.
Sikuelewi bro. Sikuelewi kwa sababu mimi yaani sijui ni kujibu nini kwa sababu sijakuelewa kabisa iko ambacho nakizungumzia. Au sielewi watu gani waliorudiana na nini, kwa hiyo labda ndio niambie kuna watu fulani wamerudiana, najua.
Eh?
Yeah.
Bwana mziki wako mkubwa unafanya.
Ah, kabisa.
Eh? Bwana EBITOKE vipi mara mwisho kukupigia simu lini?
Simu zake huwaga mara nyingi sipokeagi.
Kwa nini?
Kwa sababu anajua kitu ambacho amekifanya.
Kitu gani kwako?
Unajua kuna vitu vingine sio vizuri sana kuviweka wazi kwa sababu kesho kesho kutwa hizi interviews zinaishi. So kuna watu ambao watakuja Wanamuita yeye mama, alafu wataona mama yetu alipitia huku, alipitia huku, unajua eh? Lakini kuna kitu kikubwa sana, unajua hamna kitu ambacho kinaumiza kama kudanganywa kwenye mapenzi. As kama mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilijitoa sana kwa mpenzi wangu.
Kweli kabisa.
Yeah, alafu kitu ambacho utambulisho ambao niligewa mwanzo ni tofauti na utambulisho ambao nimekuja kuugundua mimi ambao upo, yani utambulisho wenyewe wa kabisa, yani ambao ndo upo sasa.
Upi huo baba?
Mwanzoni mimi nilikuwa na urafiki na jamaa mmoja anajiita Kitenge.
Shemeji yako sasa huyo.
Ni jamaa
Si shemeji yako ule?
huwezi ukawa,
Shemeji yako kwanza.
hapana.
Eh?
Hapana.
Tuendelee sasa kama sio.
Unajua huwezi ukawa unaishi na dada yako, namuita dada yako yani, au sio? Alafu mnakaa chumba kimoja na sebule tu, unajua na choo ndani, alafu mimi kama mwanamme nikikoruzana chochote na dada yako ambaye unamuita dada yako, unajifanya unamchukua, mnajifungia wote sebuleni, mimi mnanifungia chumbani.
Eh? Hebu tuomba turudie hapo. Unasemaje yani Kitenge na EBITOKE wana chumba na seble, si ndio?
Bro, hamna kitu kibaya zaidi. Pia unawakuta watu wanatoka bafuni, na unajua bafuni sio sehemu ambayo unaweza kusema tulikuwa tunasaidiana kwenye kupika, mnatoka na mataulo.
Eh?
Siwezi, unajua kuna vitu vingi sana vimenivunjia heshima, vingi sana ambavyo ndio maana nakwambia kesho kesho kutwa hizi interviews zinaishi, so vizuri vyote kuviweka wazi, lakini wao wanajua, hususan huyo Kitenge anajua kabisa Simco na nini, na very soon mimi nitaiweka wazi mbele za watu waone uchafu wao ambao walikuwa wanafanya, kwa sababu kila kuna vitu ambavyo walikuwa wanajisahau na ushahidi ambao mimi ninao ni mkubwa sana, so wao wanajua.
Eh? Wewe si nikosema ukweli wewe.
Bro, mimi nimetoa nyimbo inaitwa Mwanana, kali sana, watu waisikilize.
Eh?
Yeah.
Kwa sasa kumbe Kitenge do. Bwana we mama. Kwa sasa wewe ndo kikakuuma sasa iko.
Mapenzi yana vitu vingi sana, alafu hamna kitu kibaya kama unapokosana na mtu alafu anajaribu sasa kuwashirikisha tena watu wengine na nini, kosa linazidi kuwa kubwa. Yeah. So alitakiwa yeye, mimi na yeye tuyamalize, mimi na yeye, singize watu wengine. Ndio maana nimekwambia hata simu sizipokei,
Alimuingiza nani sasa hapo, EBITOKE au Kitenge?
ingiza watu wengine tu ambao ulikuwa unanitajia kwamba nilikuwa nawasema mwanzoni na nini, ili kuonyesha kwamba labda atoki nao, watu wanabebana na nini. So nikamwambia kama uliweza kutoka na mtu ambaye mimi nilikuwa najua ni kaka yako, utashindwaje kutoka tena na mtu ambaye umemwona sio amepata tena hela za ubalozi na nini?
Penzi limerudi. Kweli kweli kile kilio kile una haki ya kulia.
Ile ilikuwa siri bro,
Una nini pale?
pale ilikuwa siri. Ile ni nyimbo ambayo nilikuwa nimeiandika zamani sana, kwa hiyo the time nilikuwa naisikiliza nikawa naona kama nimeandika kitu ambacho kimekuja kunitokea kwenye future.
Inauma. Machozi ndo akaanza kukutoka sasa pale.
Hapana, haijanitoka, nilikuwa tu nimeinamisha kichwa chini na I feel, unajua kuna ile kufeel yani, na feel music.
Na baba una feel music kweli baba pale chozi lile na kitambaa unajifuta anko.
Hapana, ile
Baada ya watu kubebana.
hapana, ulinikuwa tu vibaya tu. Na nafikiri wewe mnafiki mnafiki sana, bidi nikublock wewe mzee. Ile maana niliweka kwenye status yangu WhatsApp, lakini nikaikuta umeipandisha maeneo yako.
Ulimwengu wabaya.
Wewe ndo mbaya sana mzee.
Mimi
Inabidi sasa utoe kwa kilemba watu wakuone jinsi ambavyo ulivyokuwa mbaya wa mambo ya watu.
msema kweli. Mimi msema kweli anko.
Hapana, wewe hujapishana na watu ambao wanatoka bafuni, alafu na mtu ambaye unamuita dada yako. Dada yako unaoga naye? Dada yako huwezi kuoga naye mzee.
Kwa Kitenge anaoga na dada yake. Kumbe pia mna udada. Kumbe wewe bwana mtu ajiita Hariando. Anajiita Yusufu Mlela. Kumbe wote mnanyanyua visogo.
Watu wasubiri tu kupata connection ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nakwambia huyo ambaye anajiita Kitenge mtafute, muulize, anajua mimi Simco ana nini. Nikisema nitoe hapa kwenye kibegi changu hiki bro, kitu ambacho ninacho kwenye tablet,
Si utanipa anko?
We mbea sana.
Eh?
We mbea sana.
Kwa sasa na kipindi kile alivyosema bwana, nimuulize swali moja. Bwana, twende kwenye hili swali, nadhani hilo hapo hilo. Mzee nikamuulizaje? Kati ya Sinko au Yusufu Mlela, nani akiwa na dada yako anakuwa na furaha? Nadhani alichojibu nini? Kajibu hivi, Yusufu Mlela. Kwa nini hapa kati hapo hapo juzi tulikuona naye wewe kwenye show ya EBITOKE. Baba unazungukwa baba.
Ndio maana nikakwambia hata huyo ambaye amemtaja sio amemtaja kwa mazuri. Anataja taja tu kwa sababu yeye anasubiri aletewe.
Kwa kibenteni.
Unasubiri kivitu vije ulishwe nini, na usikute ameshaanza, kwa sababu huwezi ukawa unanipigia simu afu unataka kukutana na mimi night nini.
Oh, mimi mwenzio kitenge, mkutane tena night. Sasa hivi mpo watatu. Do.
Mimi ni mtu ambaye nikimpendaga mwanamke nampenda kweli na namuonyesha kila kitu, kuonyesha jinsi gani namthamini. Na nafikiri umeona simu ambaye alikuwa na EBITOKE. EBITOKE alikuja na product zake za Ebi Scrub. EBITOKE alikuwa amekuja paka kutaka kushiriki umisi. EBITOKE pia alichange. EBITOKE anakula suti, anatoka vizuri, anang'aa. So tegemea saizi kuanza kumuona kama hivyo, avaa mabukta nini, unajikuta eti na tomboy.
Eh?
Pumbavu, ujinga.
Unasema? Unasema?
Ni upumbavu anaofanya.
Na ujinga, uongo. Kwa
Na hata ambao wanaofanya yeye na huyo mtu mwingine ambaye anajifanya kama kaka yake ni ujinga. Hizo ni Sodoma na Gomora mnazileta tena. Mtu unatembeaje na ndugu yako bwana?
kweli wale ndugu kweli ni mtu ambie.
Bro, tuzungumzie mziki wangu.
Ngoma yako kali ile nimeisikia ile.
Yeah.
Kali sana ile.
Yeah, na very soon nadondosha goma jingine. Hapa nasubiri tu nguvu ya hili janga la dunia ipungue kidogo. Unajua, kwa sababu sasa tumeelekeza maombi sana kwa Mwenyezi Mungu. Atupunguzie kidogo tupate dawa basi ya hiki kitu. Lakini kitu kingine pia, kama uliniona siku ile nimekuja kwenye album na my brother Mr. Blue. Nafikiri uko njiani anakuja hapa kwa sababu kesho kutwa tuna shoot. Kwa hiyo kuna vitu inabidi tuchague chague nini tuviweke sawa. Yeah, kwa sababu hapa ni kwa ndugu yetu brand kubwa.
Kabisa.
Yeah.
No, tumesema chawa mzuri yule kanipigia simu, chawa mzuri brand kubwa.
Brand hajakupigia simu bwana.
Eh?
Wewe kuna kitu umefanya mpaka kunipata ambacho tofauti kabisa na yani hausiki kabisa brand.
Eh?
Nafikiri hata umeninyemelea kwangu wewe.
Kabisa.
Ndio maana nakwambia Tanzania wanatakiwa siku moja watolee kwa kitambaa kuone mzee.
Sasa mimi si Yesu.
Yesu anaga unafiki unafiki bwana.
Kama wewe. Kama wewe.
Sasa wewe kwa sababu Yesu, naomba ukawahubirie wale watu bwana.
Wapi?
Hamwezi kuwa dada na kaka alafu mnafanya mambo hayo.
Bwana mforo shemeji yake kitenge. Mpendwa shemeji yake. Wewe jamani, watu na mashemeji zao. Eh?
Tumemalizana mimi.
Bwana siku ya Valentine ile mlipendeza na EBITOKE wako na shemeji pembeni. Nikaulizaje? Bwana jamani mtaachana? Oh, ni ulivyonijibu hivyo ulinijibu vipi vile vile?
Nikujibu mimi alikujibu mtu mwingine.
Ulinijibu wewe yangu.
Chochote ambacho mimi nilifanya nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya dhati na mtu ambaye niko naye.
Eh?
Na wala sijilaumu.
Kabisa. Sasa jibu lako lilikuwa mbwembwe lile, shortcut.
Yeah, kwa sababu nilikuwa najiamini na waga nikiwaga na mtu wangu naweka imani zangu zote kwake, na pia nakuwa na malengo naye ya kufika naye sehemu sahihi. Kwa hiyo lazima nikujibu vile ambavyo nilikujibu, kwa sababu sitaki I feel bad, lakini pia sitaki pia kukaribisha vitu vingine viingie ndani na kutuharibia.
Eh? Kwa pale kwa kunijibu, hatuachani ngo.
Ni vitu hata yeye pia alikuwa anavisema.
Eh?
Lakini unajua wazee wetu au mtu ambaye siku moja alikaa alafu akasema kunguru hafugiki, aliwaza mbali sana.
Kabisa.
Yeah, utamweka kila kitu, utamwekea chakula, utamfanya kila kitu, lakini mwisho wa siku utamkuta tu.
Kabisa.
Anazulula kwa kwa kwa,
Kule ni kunguru.
afugiki.
We.
Mimi sitaki kuongea mengi bro, kwa sababu unajua hawa wanawake ndo kama mama zetu. Kwa hiyo vitu ambavyo nimekuelezea nafikiri vinatosha, na ni vitu ambavyo pia mimi vinaniumiza kuendelea kuviongelea, na sipendi pia kuijenga picha mbaya zaidi kwa watu. Lakini pia watu wangoje tu muda sahihi ambao nitakuita wewe na waandishi wa habari wengine kwenye press kwa ajili pia ya kukitoa kile ambacho ninacho nilichokwambia kwenye tablet yangu, kwa sababu ni kitu pia ambacho nataka watu wajifunze.
Bwana siku kabisa.
Yeah.
Kabisa. Bwana hivi siku ya birthday yako ulikuwa mshaachana pale au bado?
Ilikuwa bado.
Bado eh?
Yeah.
Unajisikiaje hajahudhuria ile siku?
Tulikuwa tunawasiliana na ilitokea tu emergency ambayo ilibidi yeye achelewe na sisi, kwa sababu unajua masuala ya birthday, na ilikuwa siku katikati ya wiki na kesho watu wanaingia makazini na nini. So akasema kama atakuja basi atachelewa sana. Kwa hiyo bora mimi nimalizane na pale alafu niende tukaenjoy sisi wenyewe.
Baba wape kati baba wakuona bale ulielekea nyumbani kwenu? Baba tulikuona, tulikufuatilia mpaka mwisho, ulinuna. Umetoka pale kuongea na mtu. Walimwengu.
Sasa mimi nikwambie kitu, siku ambayo niligundua moja ya kitu ambacho kilikuja kuzaa ugomvi ni baada ya mimi kutoka pale.
Gofi gani wa baba?
Nitaongea siku ya press yangu. Ndio maana nakwambia Kitenge anajua Simko ana nini, na kama una namba yake mpigie atakwambia.
Kabisa.
Yeah.
Bwana director, ni bwana tunaomba simu yako tumpigie Kitenge hapa. Pazito na patamu, unakwambiaje? Hii ndio Bongo Trendy mzee. Endelea kuwa na sisi hapa hapa, tumwache mtu salama. Tupo na shemeji yake Kitenge Sinko aka mwenzie. Da jamani, mtu na dadake eti kweli wanakulana kweli?
Mimi sio shemeji yake mtu yoyote bwana.
Watu wanakongo. Tumpigie director. Tumpigie bwana. Tumpigie bwana. Do, mambo haya. Stakshari, stakshari, stakshari. Stakshari. Anko. Inaita hii.
Mnafiki sana.
Inaita hii.
Unajua mimi nina ngoma tatu nimetoa.
Anko, mambo vipi?
Shwari shwari anko.
Salama anko.
Salama kabisa, kwema.
Kwema za majukumu anko.
Ah, Mungu anasaidia, tunapambana.
Wapi hiyo anko?
Sijui kwanza sijajua naongea na nani anko.
Bwana mimi anko naitwa Dabo Dabo hapa, mtu mbaya.
Kutoka wapi hiyo?
Kutoka Bongo Trendy baba.
Ah, niambie baba Dabo Dabo. Ah, kweli anko, namba hii ilikuwa sina, niambie baba.
Shwari anko, ndo hii namba yangu anko.
Da, mbea wewe lakini.
Hamna anko, salama huko?
Huko salama, huko unasaidia.
Eti anko.
Naam.
Mi sipendagi mzee, mi sipendagi wewe usemwe.
Kwa nini tena?
Anko wewe na nyuma.
We, nani tena wewe ananisema?
Eti wewe na EBITOKE, eti mna kuchikuchi kimya kimya.
Eh. Hamna habari hiyo. EBITOKE ni mdogo wangu. Labda ungeniambia labda story kama zimevuma mtu mwingine Precious Stella, kwa sababu naye ni mtu ambaye nipo naye karibu. Lakini kuhusu EBITOKE hapana.
Watu wa EBITOKE eti wewe chumba kimoja. Jamani.
Hapana, hapana, hamna.
Mnamzunguka Sinko.
Hapana. Sisi mimi yule mdogo wangu. Sasa naishi naye nyumba moja, sio chumba kimoja, nyumba moja. Nyumba kubwa, tupo na mama yetu pale na wadogo, maisha yanaendelea.
Si baba, Kitenge.
Hamna, hao wapendi maendeleo yangu hao wanaongea hivyo.
Nani shemeji Sinko huyo?
Ah, Sinko naye ana masuala ya kichawi muda fulani hivi. Yaani ndio maana nimemkataa ujue. Eh, ndio maana nimemkataa na mambo fulani ya kiwangawanga hivi.
Bwana analalamika bwana, nyinyi mko mnamsanifu. Kumbe nyinyi wenyewe kwa wenyewe hainaga ushemeji wala udogo.
Ah, hapana. Swala kama hilo alipo, unajua afu sisi tumelelewa katika maadili. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Sema yeye mwenyewe frustration zake. Unajua mtu anapokuwa na stress unamwacha tu kivyake. Ndio kama hivyo anapambana kivyake, anaongea. Mimi nasikia tu maneno yake yani.
Eti nyinyi mataulo mnatoka wote chooni. Da jamani, dunia hii.
Sasa kwa hiyo mimi natoka na EBITOKE na Taulo John.
Kutoka corona swala kubwa la kwenu.
Yeye mbona hajasema na natokaga na yeye mwenyewe huyo nani Simko na taulo. Ni yeye mbona hajakwambia hicho?
Mama yangu unasema?
Kwa nini akueleza EBITOKE na kati ya mimi na yeye asemi na kati mimi ni mwanaume yeye mwanamke tuna mataulo ni fresh.
Haya baba, asante.
Niache nifanye kazi zangu basi.
Haina shida, nitakutafuta anko.
Poa.
Salimie shemeji EBITOKE.
Hamna habari kama hiyo mdogo wangu huyu. Alafu msitutilie nuksi.
Haya, endeleeni kuoga pamoja.
Na naoga na Simko, sio mitoto.
Baba, umesikia hilo?
Ndio maana nikakwambia huwezi ukawa mwanamume alafu unajisifu na leo unakaa kwa dada yako, tunakaa nyumba moja. Hamna cha nyumba pale. Pale kuna vyumba, nakaa chumba kimoja.
Kwa kweli bwana do. Tatizo hili anko. Mnaoga wewe na Senko mnaoga pamoja, ndio maana alikuwa anakupigia zile simu usiku kumbe. Ehe.
Anachotaka yeye ni kugeuza story, lakini dhahiri shairi anajua kabisa kwamba yeye alikuwa anamalizana na dada yake kipindi ambacho mimi nakwaruzana na sister yake, na sababu hizo ziliniumiza sana. Yeah, lakini mimi nikwambie tu mwanamume sahihi huwezi ukawa unaenda kwenye maugomvi ya mwanamke alafu eti unabeba pochi unaanza na wewe kuingia sema, yani tena anafanya fanya hivi, hajarusha hata ngumi,
Yeah.
alafu unajisifu kabisa yani. Bro, kama watu wanamnawa basi wanamnawa yeye.
Yeah.
Na nafikiri tunamuona sana Ebi akiwa kama tomboy hivi kwa sababu waga anampima oili.
We.
Sitaki kuongea mengi sana kwa sababu nimeumbwa na kolomelo,
Kwa mchizi mwiba ni afanye kazi bila kupimwa oili.
lakini ndio maana hata siku moja hujawahi kusikia na mpenzi,
Du.
kwa sababu watu wanampitia.
Du.
Lakini kitu kingine ni kwamba tumeambiwa tumstiri mwanamume mwenzako kwa sababu amini binadamu mwenzako nayo ustiriwe ahera. Kwa hiyo acha tuyaishie hapo.
Kwa kama kumstiri hata alafu kuja usiku mkatoka na mataulo wote kama kumstiri hivi. Sababu si mwanaume mwenzio.
Swala la mataulo niliwakuta mimi na yeye yeye anatoka na Ebi kipindi mimi ambacho nilikuwa na nimejua wao wako sehemu nyingine, kwa sababu waliniambia wameenda kwa ajili ya mikataba ya kuhusiana na masuala ya umisi. Ndio maana walichelewa kufika kwenye birthday yangu. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye birthday pale nikaenda moja kwa moja Kunduchi kwa Ebi. Nafika na wakuta wao wanatoka kumalizana.
Do.
So japo ilinitia wasi, lakini kama nilivyokuambia pale kwa Ebi kuna matango mengi sana. So sijui yale matango Ebi waga anatumia vipi, lakini jamaa pia hata mimi vitu kibao sana ameshaniomba, mpaka kuniomba nimlipie suti.
Ah?
Yeah, kwa sababu ni mchizi ambaye anaweza kupenda mwanamume mwenzake alafu akaomba umfanyie vitendo ambavyo sivyo.
We.
Wamekataza.
We.
Kitu kikubwa pia kilikuja kutokea wakati mimi na Ebi tukikosana, yeye anataka pia kuja kulala kitandani ndani
Kwako wewe au kwa Ebi?
kwa Ebi, yani tulale wote katikati.
Mlale wote katikati.
So ninachomfanyia dada yake naye pia nimfanyie. Ndio maana nakwambia ukiwa mwanamume sahihi huwezi kuwa unajiweka kipele mbele tu kwenye mambo ya wanawake kila sehemu. Wewe ushawahi kusikia lini yule ana mpenzi?
Mimi mgeni hapo.
Usijifanye mgeni na wakati unamjua vizuri mpaka namba yake unayo.
Namba yake si namba za ulimwengu.
Lakini pia mwangalie tu mienendo yake na tabia zake, hata jinsi anavyoongea, utagundua kitu.
We.
Acha nikuachie kama homework, alafu utarudi kunitafuta tena.
We. We.
Lakini nikwambie tena, na najua kabisa kama sasa wakati wangu mimi wa kuwauliza watu kama mna connection unakaribia.